Karibuni kwenye video ya maelekezo jinsi ya kurekodi opening balance kwenye system. Kwa hiyo baada ya kulogin kwenye system utaenda kwenye upande wa masters, ndio masters, alafu utachagua opening balance. Kwa hiyo baada ya kuja kwenye opening balance utachagua, kuna sehemu tatu: location, product na kudisplay all product kama unataka zote. Kwa hapa nitaandika eneo langu ambalo nataka kuweka stock opening balance, alafu nitachagua Dar es Salaam na ni product gani nitaiandika hapo. Kama ni moja nitaiselect hapo, itatokea hapo. Hii ndio column ya kuandika opening balance, opening stock. Kwa hiyo kama nataka kuziona zote nitachagua hapo, then nita confirm. After confirming itakuja zote, ila mimi nataka moja tu kwa leo. Hii namba moja hapa nitaweka stock ambazo ninazo mbili. Icon ya juu hapa ni ya kuprint hizi stocks, hizi balances kwenye PDF, lakini hii hapa ni ya kuset serial number hizi ambazo nimeweka ambazo ni mbili. Kwa hiyo nikibonyeza serial number hapo itakuja hivi. Kwa hapa ipo empty kwa sasa hivi, kwa hiyo natakiwa ni click hapo kwenye generate. Nikigenerate kwa hiyo nitapata option ya kuweka serial number kwa kila quantity ambayo nimeiweka. Kwa mimi nilikuwa nimeweka quantity mbili. Kwa hiyo kwa hapo nitapata uwezo wa kuweka serial number kwa quantity mbili ambazo nilikuwa nimeziweka. Baada ya kuweka hivi, product yako itakuwa imeshawekwa quantity mbili kama opening balance. Naweza nikafuta nikabadilisha nikaweka zingine, kwa hiyo inawezekana vyote. Asanteni.